Naam, waligani fejetu wa Fetty Media, it's another beautiful day, beautiful time. Tunakutana hapa Fetty Media kwa ajili ya kuendelea kuhabarishana, kupashana, kupeana habari moto moto kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni. Na kama ilivyo ada, sisi Fetty Media jukumu letu ni kuhakikisha tunakuletea, tunakusanyia iwe habari za michezo, burudani, mikasa, entertainment news pamoja na siasa. Basi tunakuwa tunagusia gusia huko, tunahakikisha pia hata mdau wa siasa basi unapata kile kilicho bora zaidi kutoka kwetu Fetty Media. Lakini pia nikumbushe kwa ndugu yangu ambaye umekuwa na sisi siku zote, lakini kupata nafasi ya wewe kusubscribe channel ya Fetty Media, nikwambia this is your right time kwa sasa kusubscribe na kuturn on notifications, sababu biggest things vinakuja hapa Fetty Media, so hakikisha upitwi na chochote wala lolote kutoka kwetu. Mji umezidi kuwa wa moto sana kutokana na yale ambayo yanaendelea kwa sasa. Ehe, kila mtu anatupa lake, huyu kati ya goma, huyu kafanya hili, huyu anafunga ndoa ya milioni 800, huyu yani mambo yanazidi kuwa moto kweli kweli mjini. Na sisi Fetty Media tunahakikisha kwa kila update tofauti tofauti tutakuwa tunahakikisha tunakuletea hapa immediate kabisa, ili mradi upate kujua what is going on. Hapa ni wanakuambia kinachokuwa kinaendelea mjini. By the way, nimekuja na hii news ambayo imewashangaza na kuwachekesha watu wengi sana baada ya ndugu yetu Ibra TZ, msanii huyu ambaye ametambulika katika lebo ya Konde Gang, the first born and the one and only kwa sasa. Ikumbuke tu Konde Gang ilikuwa ni iko na wasanii wengi wengi, lakini baadaye tukaona kina Anjella wana sign out, tukaona kina Kili na kina nani wakawa na sign out. So aliyebaki katika hiyo lebo ni ndugu yetu huyu Ibra TZ pamoja na Harmonize. Licha kwamba za chini chini wanakuambia kuna vitu behind kwamba vinaendelea hatuvijui, kwamba ndugu yetu pia naye Ibra yuko kwenye gang, I mean yuko kwenye Konde Gang, lakini kutokana na ku something kwamba ni watu ambao wametoana mbali kulinda ile heshima, basi yuko pale kama geresha au kama jina tu, lakini mostly katika mziki wake, investment za mziki wake yeye mwenyewe ndo anakuwa anashughulikia. Ehe, Konde Gang imekaa kama cha kuzugia watu. Anyway, ni kuhusiana na ujumbe ambao alikuwa amepublish katika akaunti yake ya Instagram na kuandika hivi na nukuu, akaweka emoji za kucheka pale hivi kwamba nina wivu au ni kweli nyimbo zinazotoka ni mbaya, akaweka sikio pale. Music is life guys, mziki ni maisha vijana au ndugu zangu. Akaweka emoji za kuchekacheka pale, then akawa ameendelea kuandika kwamba nimegundua kiwanda cha mziki wetu kinahitaji upcoming wa kutosha, maana da mziki mziki hauna tena nguvu kuliko vituko vya wasanii da music. Akaweka emoji fulani kama anasikitika. Kwa design kama anaonekana yani au unaona kama ile upcoming artist, yani wale wasanii ambao chipukizi au ambao wanakuja, ambao hawajapata ile nafasi ya kutizamwa zaidi, ya kusikilizwa zaidi, wana nguvu kubwa kuliko wasanii wetu wa kongwe. Ndio maana pia amegusia kwamba muziki hauna ile power, hauna ile power ukilinganisha na vituko mbalimbali ambavyo wasanii wamekuwa wakivifanya. Umeona ni vituko vipi hivyo anavijua mwenyewe, lakini pia amepata kulizungumzia hapo. Kwa watu wameweka question mark, kwa nini aandike ujumbe kama ule wa kutaka kuwa disappoint vijana au kaka zao ambao walikuwa wamewatangulia katika game. Umeona comment nyingi sana katika hiyo post, lakini wengi pia wakimpongeza kwa kujaribu kutaka kuamsha amsha au kuleta mshawasha katika music kwamba yani they don't have to delay kuachia ngoma, kuachia production, let's say maalbum na vitu gani vikubwa vikubwa ambavyo vina include muziki yao. Kwa hiyo anajitahidi kutaka kuleta maneno baadhi kwa watu ambao watahitaji kwenda na upepo huo kiki hiyo, basi wapite nao, mwisho wa siku mangoma juu ya ngoma yafuate. Lakini pia ikuishia hapo tu, pia kwa ndugu yetu Vanilla naye akaja kuzungumza kwamba kuna watu design kama hawaamini kama hii ni time ya singeli, yani upepo huo hapa katikati ulivyo ni kama singeli inazidi kurudi hivi kutokana na ngoma fulani fulani ambazo zimefanyika. Tukikumbuka katika remix ya ndugu yetu Vanilla aliyokuwa mule ndani Mapenzi Sia, tukikumbuka pia ya Ibra Wivu pia remix na yenyewe ilikuwa ni singeli, lakini pia kuna ile dada yetu Zuchu pia Afande featuring kijana anaitwa Dogo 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 Pattern, kitu kama iko hapo. Yani vitu fulani ambavyo vinazidi kuonyesha kwamba okay, muziki wa singeli kwa sasa hivi pia unazidi kuchanja mbuga. Lakini tusisahau pia juzi kati ndugu yetu Dulla Makabila alikuwa ametubless kwa ngoma ambayo ilikuwa na nyinyi ya Singeli na ilifanya vizuri kwa muda mchache, masaa machache ikaingia trending, viewers wa kutosha kabisa. So kwenye upande fulani kama anataka ni muamini amini ndugu yangu huyu, ehe, Bwana Vanilla kutoka pale Kings, kwamba pengine anachoongea kiko sahihi, kwa sababu pia tunaona upepo unazidi kuelekea upande wa Singeli. Sio kwamba muziki mingine haifanyi vizuri, inafanya vizuri, lakini pia muziki wa Singeli unaonekana ndo kama ka upepo fulani hivi. Kwa wasanii pia jamani, amkeni amkeni amkeni. Ikumbuke pia kule nyuma tulikuwa tunaona watu wanaenda na upepo. Let's say muziki wa mapiano utakuwa ni mapiano music, mapiano music na kuendelea. Lakini pia baada ya hapo tukaja kuona kuna mziki pia wa kwetu wakarudi pia, yani wanaingia wanatoka, lakini pia Singeli yenyewe ikawa na upepo wake then ikapotea. Kwa hiyo design kama tunaona zidi Singeli pia zidi kueleweka mtaani, licha kwamba zamani kwa unaonekana ni mziki fulani wa kihuni, mziki fulani wa fujo fujo, mziki fulani usiokuwa na maadili, lakini pia tumeona pia katika verse, katika mistari ya ngoma za Singeli sasa hivi wamezingatia yale maadili fulani, sio kama zamani ambao walikuwa wamejiachia sana na kuimba sana matusi matusi ambayo uwezi ukakaa ukasikiliza na mzee wako au mtu mzima ambaye unamrespect, kwamba ukae usikize naye music inakuwa ni ngumu sana kusikiza muziki wa Singeli. Lakini kwa sasa hivi wame advance na kuonekana kama ni the same music, japokuwa tu ile miondoko fulani inakuwa inaachana when you compare na muziki huu wa Bongo Flava. Yote na include Bongo Flava, lakini katika flavor ya Bongo unakutana na flavor hiyo nyingine ya Singeli. So mambo ni moto sana. Upande wa Ibra pia naye nahisi pia kuachia hiki kitu hapa au ujumbe huu, pengine kuna hatihati ya kuja na jambo lake, maana wasanii hawaishi majambo siku hizi. Unaweza kusema mtu pengine ni ujumbe tu katoa like advice kwa watu vijana ambao wanafanya music au wazee ambao wamewatangulia katika game hiyo ya music, kumbe ikawa ndo mistari yake katika ngoma. So whatever can happen, wasanii hawa wanajua sometimes wanapenda kutembelea na vitu vidogo vidogo. That's why nakumbuka 3 days ago tulimwona ndugu yetu Nicole akawa ameposti katika account yake ya Instagram kama ni mtu fulani ambaye amemrudia Mwenyezi Mungu, kavaa nguo fulani za kisista na vitu vitu fulani. Alafu mwisho wa siku unakuja kuona yuko ni video vixen katika ngoma ya ndugu yetu Harmonize, new ngoma ambayo amefanya like remix kutoka nyimbo ya Furaha mpaka nyimbo ya yeye ambayo alikuwa ameidrop siku ya Pasaka. Kwa hiyo ni vitu fulani ambavyo ukiwazingatia pia artist unaona kabisa kuna kitu kinakuja hapa, wajitahidi kupitia hiki kitu basi kutaka kupay attention people kwamba wakae wa concentrate kwa vitu ambavyo vinakuja after hizo post au after hivyo vitu ambavyo wanavifanya. Previous kulikuwa na ile matukio ambayo mtu anaandaa tukio la kiki, afu mwisho wa siku ndo anachia ngoma. Lakini siku hizi tumeona pia mitandao imekuwa na nguvu zaidi licha ya yale matukio ambayo wanaandaa, mara siku kagombana nani, mara hivi na vile, wanaonyeshana maneno, afu mwisho wa siku goma linakuja ku happen. So yote ya yote ni njia tu za kuhakikisha kwamba wanazidi kupambania mziki wao, licha kwamba nimekwambia pia they have to concentrate, wanafanya matukio ambayo watu watataka zaidi wafuatilie ngoma zao zaidi, sio wa base kwenye haya matukio au sio kwenye hizo kiki tu ambazo pia mmekutana na wasanii, I mean artist ambao walikuwa wameinvest kwenye matukio, afu mwisho wa siku mziki wao wakiwa wanatoa watu hawa concentrate na music, wanaenda concentrate na matukio zaidi nje ya music. So that they have to be very careful na kufanya haya matukio kwa ajili ya kuamsha amsha na kufuatiliwa zaidi. Nikwambie ni hayo ambayo nilikuwa nimekusogezea kwa siku hii ya leo. Tukutane katika next news. Mahali ni hapa Fetty Media, mambo ni moto, mambo ni makubwa sana. Asante sana, mpaka wakati mwingine, bye bye.